Anguka?
Nilivyoanza kunitokea
Yaani hebu kaa ongea vizuri, maana wasichana wanakuangalia. Hebu ongea. Naona amecheka, alikuwa acheki, sasa unaona amecheka. Karibu kaka.
mara ya kwanza kabisa ilitokea mwezi wa tatu.
Ehe. Iangalie maiki, iangalie maiki. Ehe.
Ilivyotokea mwezi wa tatu, nikakaa tena mpaka mwezi wa sita.
Ehe.
Nilivyofunga shule juzi, ikanitokea tena nikadondoka.
Ehe. Ukawa unadondoka. Ana kumbukumbu vizuri. Hebu pokea wewe mwenyewe. Hebu kaa. Inakuwaje baba?
Mtumishi, mwezi wa tatu ilitokea kijana alidondoka shuleni bila sikuambiwa, anasoma Ardalwina.
Ehe. Ndio.
Baada ya hapo akaja akaenda Tanga kwenye safari ya shule, nikasikia amedondoka huko.
Ehe. Ndio.
Lakini siku ya Jumanne akadondoka saa 11 asubuhi pakikucha.
Ndio. Ndio.
Ilipofika saa 4 tena akadondoka.
Ndio.
Ilipofika saa 5 saa 6 akadondoka, ndo nikapigiwa simu nikamfuata shuleni.
Ndio.
Nilipomchukua nikamleta hospitali ya Mapadri Usa, nikapima kila kitu, nikakuta hana ugonjwa wowote.
Ndio. Ni sawa.
Nikapewa kidonge fulani vyeupe ambavyo wanasema ni vya kufanya ubongo relax.
Ndio.
Nimetoka hapo nimefika Usa stand pale, kilichonitokea
Kwa maana ya kwamba umeme wa ubongo ufanye kazi vizuri.
ya
Hivi mnajua mwanadamu ana umeme, ndio maana ukigusa waya wa shoti au unapigwa shoti kwa sababu ya F iliyokuwa kwako. Unaelewa hiyo? Sawa. Ehe.
mtumishi, nilipo sijawahi muona amedondoka mwanangu huyu kabisa, lakini kilichonikuta pale Usa,
Ndio.
mimi mwenyewe nilichoka kwa sababu niliambiwa nina njaa, nikawa namtafutia chakula.
Ndio.
Yaani dakika kama sijui nikwambie dakika gani, nikasikia nyuma yangu kama mtu kishindo kagongesha kichwa kwenye lami.
Shusha mic kidogo. Ndio. Yeye. Ehe.
Kufuata anapiga kichwa chini kama vile ana,
Ndio. Kama ng'ombe aliyokatwa
yaani kama mtu mwenye inaitwa nini, kifafa, amekakamaa mikono.
degedege.
Kwa hiyo ikabidi niingize mguu chini ya kichwa chake ili agonge mguu wangu na kumshika kifua.
Ndio.
Nikawa na mimi nimepata shock, nikawa nalia. Wakatokea walevi wakaanza kunitukana pale nini,
Kwamba kwa nini unalia?
kwa nini namwacha mtoto, nimemwacha mbali wakati mimi sijawahi muona akidondoka.
Ehe.
Basi baadaye nikaona mama yake yuko nyumbani.
Mama yake yuko wapi? Kwa nini ukamwacha?
Kwa kweli baada ya hapo nikamchukua nikampeleka hospitali moja inaitwa iko hapa, wanaita nini hapa, unashuka kwenye wakati unaenda wilayani hapa wanaita nini, Leganga kwa chini.
Basi endelea na mada. Ehe. Ehe.
Nikafika kule wale jamaa wakaniambia, nikakodisha gari nikampeleka, kwa maana hawezi tena, imekuwa ni shida.
Ehe.
Basi nikampeleka kule, baada ya nusu saa akawa ameanza kunyanyuka, lakini akinyanyuka anapiga. Basi nikawa nimemkabidhi tu hivyo hivyo, nikampeleka pale hospitali. Bahati nzuri nikakuta watu niliojaribu nishawahi fanya nao kazi, wakanisaidia ambao ni madokta, wakampima tena wakakutana na chochote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi baada ya hapo wakaniandikia karatasi niende Mount Meru kwa ajili ya CT scan.
Mhm. Mhm.
Wakati natoka ili niende kwenye CT scan, kijana alianza kupiga kichwa kwa nguvu zote, akaanza kutapika maji ya njano.
Ndio.
Nikamshika nikamweka chini, na hiyo anapiga kichwa, anapiga huku.
Sauti yako imekuwa chini.
Basi baada ya hapo nikalazwa naye. Nilipolazwa pale nikakaa mpaka saa 11.
Mhm.
Akaja dokta mmoja anaitwa Pendo akaniambia, Noeli, mimi nikwambie kitu, huyu mtoto inawezekana na uvimbe kwenye ubongo, tupeleke kwenye CT scan, usilale hapa kabisa. Basi nikaamka siku hiyo kulikuwa kuna rais alikuwa anapita nadhani. Kwa hiyo ukawa usafiri hamna, ikabidi nikakodisha usafiri, huyo nampeleka Mount Meru. Mount Meru nikaunganishwa na dokta kwa kwenye CT scan kabisa. Basi nikaenda nikafanyia nani, dokta alivyonisomea hamna chochote.
Ndio.
Basi akanipa tena, akaniambia niende nimpeleke Mirembe Dodoma, kwamba kuna kipimo cha ECG ambacho kinapima umeme wa ubongo, maana moyo una umeme na ubongo una umeme, Kinachopima umeme kwa nini unakatika?
Ndio.
Basi kabla sijaenda kule ndio nikasema nije kwako mchungaji. Ndio nikaja siku zile hapa, ndio siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa. Kwa hajadondoka tena.
Hajadondoka tena.
Na ile karama unaendelea kumfanyia.
Naendelea kumfanyia. Ndio.
Sawa. Amelala lakini.
Analala kabisa vizuri na nini.
Pata usingizi.
Ila usiku unajua kuanzia ameanza kudondoka huwa analala chumba chake, lakini nimehama chumba changu nimehamia chumba chake. Usiku aliamka akawa na usingizi, akawa anaota anasema bado gari moja, bado gari moja. Alifungua mlango kabisa akatoka nje. Bado gari moja, bado gari moja. Nikawa namzuia, namzuia mpaka Gari, bado gari moja.
Akisema bado gari moja. Hakuna cha gari moja, Yesu ndo atakuja na gari. Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi.